السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، إليك منيبين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, waumini wa msikiti huu wa Mtimkavu, Allah wahifadhi na tuhifadhi sote. Baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumswalia mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, kama mlivyoainishiwa kuwa leo biidhnillahi taala tutakuwa na majibu juu ya upotoshaji wa shekhe mmoja wa kiibadhi aitwaye Abu Hamid, mwenye chaneli iitwayo Haki kwa Dalili. Na jambo hili la raddi na kuwajibu watu wa batil si geni katika masikio ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, bali si geni kwa watu wenye kujishughulisha na mambo ya kielimu wanaosoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali dini ya Allah hupata uhai kupitia hizi rudud, watu wakaijua haki kutokana na batil. Lau kama si rudud, laqala man shaa ma shaa, angesema kila anayetaka anachokitaka. Mtu mwingine angeenda mimbar akasimulia ndoto aliyoiota alafu akaifanya kuwa ni sheria. Mwingine akafikiria mawazo fulani akaona mbona yafaa haya, akaja akazungumza kwa niaba ya Uislamu. Kama tunavyoona baadhi ya watu anaweza akasimama mtandaoni hajasoma na pengine akazungumza dhahiri shahiri kwamba mimi Qur'ani sijui bana, kwenye nahau simo kabisa, huku siko, lakini hunidanganyi, hiki ninachokijua hiki nitakifikisha. Akazungumza, basi angepatia, akaharibu, akaupoteza umma wa Kiislamu kwa sababu ashapewa ushekhe. Kwa hiyo zama tulizokuwa nazo zinahitajia usafi, tasfia wa tarbia, kusafisha njia ya watu walioharibu na kadhalika kuwalea watu katika haki na dalili. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, na msingi huu Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka katika Qur'an, wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilul mujrimin. Aya hii tunaisoma kila tunapoanza kuwaradi watu, kwa sababu ndiyo msingi mama wa rudud. Kama hivyo tunazipambanua ayat na kadhalika, ili ibainike na iwe wazi njia ya watu waovu, wabainishwe watu waovu kwamba fulani amezungumza batil, hana dalili juu ya hilo. Ama suala la watu kuzungumzwa wakasemwa, wakatokea wengine wakachukia na kutukana, kukejeli kwamba kazi yenu nyinyi kuwasema watu, Hayo nishasema zamani kwamba hatuyajali, kama alivyosemwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake. Alisema mengi mpaka akaitwa sahirun kadhab, majnunun wazdujir, hakadha. Akatukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mchawi huyu, mwenda wazimu huyu, mshairi, lakini hilo halikumzuia kurudi nyuma. Yeye alienda mbele, bali ifikia hatua Makuraishi wakaenda kwa Abu Talib kipindi da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko mwanzo, wakamwambia mzuie mtoto wa kaka yako huyu aache kututukana sisi, sababu walihesabu kwamba ni matusi zile ayati na ahadithi anazotoa kwamba ni matusi haya. Ammi yake akamwambia, bana, naona uache hii kazi kwa sababu watu wanakuchukia sana, watakuua, watakufanya kadha. Akasema, wallahi la atruku hadha al-amr, wallahi mimi sitoacha jambo hili, sitoacha jambo hili hata yudhhirahu Allah, mpaka alidhihirishe Allah liwe wazi kwa watu, au uhlaka duna, au niangamizwe chini yake. Tokee nimekufa chini ya jambo hili, watu waniue, wanidhuru, wanifanye chochote, lakini sitoacha kuzungumza haki aliyonipa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sitowaambia kwamba hatutoacha kuzungumza haki ambayo tumeijua katika dini ya Uislamu. Nataka nimwambie Sheikh Abu Hamid kwamba hapa tunaanza kumjibu majibu haya mtakayoyasikia biidhnillah, lakini ikitokea na yeye akajitokeza akajibu, tutamjibu tena ila ayasha Allah, kwa sababu miongoni mwa mapote ambayo hayazungumzwi sana kwa sababu na mwiba wake si mkali sana, ila kwa kipindi hiki wanaanza kujitokeza ni maibadhi. Maibadhi mara nyingi watu wamelichukulia kama kabila fulani, kabila la watu fulani. Ndio maana utakuta hata misikiti yao kuna watu fulani ndio wanaoswali, wengine hawaingii kwenye misikiti hiyo, ghaliban iko hivyo. Lakini sasa hivi si kabila tena kama ilivyokuwa imezoeleka kwa watu. Natokea hapo haikuwa kabila, yale ni madhehebu ya watu fulani na wana mirengo na itikadi fulani, isipokuwa wana kitu taqiya cha kujificha na kuficha imani yao, wakadhihirisha kile ambacho sicho wanachokiitakidi kama walivyo mashia. Kwa hiyo kuwabainisha watu hawa ni jambo la wajibu kwetu sisi, na madamu wameanza kuzungumza sisi tutawajibu. Sheikh Abu Hamid huyu madamu amezungumza haya tutamjibu, na kama ana hoja za kielimu azidhihirishe mezani, tumsikilize insha Allah, tutamjibu na tutaenda naye imma wa imma. Kama ataendelea kujibu tutaendelea kujibu mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno kama haya nilimwambia Bwana Yusuf bin Diwan, akaona kama masiara, kama mchezo, sio? Na tatizo la watu wa batil, ukiwa unazungumza wewe unakuona wewe mtu gani bwana, kwani wewe ni nani mpaka uzungumze hivyo? Kwa hiyo anataka na yeye ajitutumue kuzungumza, hajui kwamba anachopambana nacho wewe ni kivuli tu, lakini umesimamia juu ya adilla kutoka katika Qur'ani na Sunna na akwali za ulama wenye kutegemewa katika Uislamu. Kwa hiyo mtu huyo hawezi kushinda kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha qawiyyun aziz. Wallahi atamnusuru Allah jalla wa ala mwenye kumnusuru yeye, akainusuru dini yake na kuitetea. Hiyo ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja. Sasa shekhe huyu, kwa nini mimi nimemjibu? Ni mtu ambaye anajitokeza sana kueneza itikadi yao na kuzungumza katika mitandao, na ikitokea mtu yeyote akamgusa basi huwa anajibu. Mimi nimejaribu kumfuatilia mara kadhaa katika jambo hilo. Sasa baada ya kumuona kwamba ni mzungumzaji kwa niaba ya maibadhi, nikaona tukimjibu huyu tutakuwa tumewajibu maibadhi wote, na kadhalika huyu tutamfanya kuwa ni ubao wa kuandikia ili maibadhi wajulikane kwamba nkina nani na wana itikadi gani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili lililosababisha nimjibu, mimi siku moja nilimjibu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, kaka yake na Kishki, Nuruddin Kishki, kuhusu maibadhi. Aliulizwa siku moja yeye shekhe huyu Sheikh Abdul Qadir kwamba wasemaje kuhusu maibadhi, yafaa kuswali nyuma yao? Yeye akazunguka zunguka hapo, unajua kuna bid'a mukaffira, mufassika, kuna kadha wa kadha, kaza kuzigaza bid'a. Kisha akasema ibadhi hawa ni ndugu zetu Ahlusunnati wal Jamaa, hakuna shida kuswali nyuma yao, ni ndugu zetu, ni Ahlusunnati wal Jamaa. Akazungumza maneno kama hayo.
Mimi nikamjibu kwa hoja za kielimu, kaambia hawa si ahlus sunna, bali bid'a yao ni bid'atun mukaffira, sio mufassika kama ulivyodai, na hajawahi kujibu mpaka leo, na wala hatujawahi kumsikia kitaraja katika hilo. Sasa shekhe mmoja wa Kiibadhi, wallahu a'lam kama kweli kaulizwa au kaamua kutunga swali ili achokoze watu, akasema hivi, tumesikia, asema tumefikishiwa swali hapa, na swali hilo lasema tumesikia kwa Sheikh Abdul Qadir al-Ahdali akisema inafaa kuswali nyuma ya maibadhi kwa sababu maibadhi ni katika ahlus sunnati wal jamaa kuelekeana na mashia. Hebu iweke Sheikh tumsikilize.
Tumefikishiwa swali hapa, na swali hilo linasema kwamba tumesikia hapa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali akisema kwamba inafaa kusali nyuma maibadhi kwa sababu maibadhi ni katika ahli sunna kuelekeana na mashia. Je, kweli maibadhi ni katika ahli sunna? Jawabu ya kujibu swali hili, nini inakusudiwa na neno sunna? Kusema ahli sunna, ahli sunna maana ni watu wa sunna. Hii sunna inakusudiwa kitu gani? Ikiwa makusudio ya sunna ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli zake ambazo amezisema au vitendo vyake ambavyo alivifanya au yale ambayo yalifanywa mbele yake na akayakiri akayakubali kwamba hii ndiyo sunna, basi jawabu ndiyo, ibadhi ni katika ahli sunna. Na napenda tufahamu kwamba sunna ni msingi wa pili katika madhehebu ya ibadhi baada ya Qur'ani tukufu. Anatuambia al-Imam Nuruddin Salimi katika urjuza yake maarufu ya Anwar al-Uqul, wal aslu lilfiqh kitabu al-Bari ijma'un ba'da sunnati al-Mukhtar. Na asli ya dini, asli ya kufahamu dini, asli ya kukamatana na dini, asli ya kufuata mafundisho ya dini.
Nadhani mmemsikia shekhe huyu wa Kiibadhi akijibu swali hili. Bado anaendelea na majibu, lakini tumekatisha kwanza kumjibu kipengele hiki. Amedai kwamba ibadhi, tukizingatia msingi wa kwamba sunna au ahlu sunna ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake, matendo yake na takrirati zake, yani kutuza jambo ambalo limefanyika katika zama zake, uhai wake, akalikubali au mbele zake akalikubali, basi maibadhi ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Hivyo ndivyo alivyojibu shekhe huyu. Sasa sisi tukatuambie watu wafahamu kwamba hawezi mtu kuwa ni katika ahlu sunnati wal jamaa ila ni wajibu kwake yeye afuate Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, yani salafu salih. Na kadhalika hawezi kuwa mtu ni katika ahlu sunna mpaka awaseme vizuri maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni humatu din, watetezi wa dini hii, ikiwa ni mbichi ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni lazima akubali misingi mikuu ya itikadi ya Kiislamu, itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Sasa huyu shekhe aliyedai kuwa wao ni katika Ahlusunnati wal Jamaa kwa kuzingatia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyoyasema, aliyoyatenda na kuyatuza, si twamwambia kuwa sio kweli. Si kweli kwamba maibadhi wanafuata mafunzo ya sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walana bidha Adillatu wafiyya. Na sisi kwa jambo hili tuna dalili za kutosha kabisa kuwa hawa maibadhi hawa sio katika ahlus sunnati wal jamaa, wala si kweli kwamba wanafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake, matendo yake na takrirati zake, bali wao baina yao na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wako umbali wa mashariki na magharibi. Kwanza inatakiwa mfahamu kwamba hawa maibadhi wamekhalifu misingi mikuu ya dini yetu. Nitataja mambo kama matano ambayo wameyakhalifu, alafu leo inshallah nitazunguka zaidi kuhusu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wana itikadi gani kuhusu baadhi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kweli kama alivyosema huyo kwamba wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli katika mafunzo yake sahihi au la? Miongoni mwa mambo ambayo wameyakhalifu na kuikhalifu njia ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, kwanza wao hawakubali kuwa Allah ataonekana siku ya Kiyama na waumini. Jambo hilo hawalikubali. Miongoni mwa itikadi za maibadhi, wao hawakubali kuwa Allah ataonekana siku ya Kiyama, na hali ya kuwa adilla zimekuja nyingi katika Qur'ani na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwamba ataonekana siku ya Kiyama na waumini watamuona, na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza hilo katika Sunna kwamba ataonekana kwa waumini siku ya Kiyama, na hilo linafahamika kwa Waislamu wote wenye itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Tunafahamiana, wao hawakubali hilo, na kama anasema uongo aje aseme yeye Sheikh Abu Hamid kwamba wasema uongo hapo, si tukubali. Hawakubali. Hiyo ndio itikadi yao ya kwanza katika itikadi ambao wamemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekhalifu Qur'an, kitabu cha Allah jalla wa ala. Sitoweza kutaja dalili za haya kwa sababu si malengo ya mazungumzo yangu haya. Allahumma akija akayaleta. Jambo la pili wanalolikataa, wanadai kwamba Qur'ani hii ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanasema ni kiumbe, hali ya kuwa sisi ahlus sunnati wal jamaa Uislamu ulivyotufundisha kwamba al-Qur'an kalamullahi ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Huo ndio msimamo wa Uislamu sahihi, kwa sababu Qur'an ni sifatun min sifati Allahi azza wa jalla. Kalamullah, maneno ya Allah ni sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa za Allah sio kiumbe. Tunafahamiana? Wao wamekhalifu katika hilo, wanasema Qur'an makhluq. Kwa sababu gani? Allahu khaliqu kulli shay. Eti kwa sababu Allah anasema Allah amekiumba kila kitu. Inna ja'alnahu Qur'anan arabiyya, wanadai kwamba eti sisi tumeiumba Qur'ani hali ya kuwa ni ya Kiarabu. Wakaelewa ufahamu mbovu na kutojua lugha ya Kiarabu, wakapotea wao na wakapoteza watu, kwa sababu sio kila kitu ni kiumbe, sio kwa sababu hata Allah mwenyewe ni shay, wala kal ashiya. Qul ayu shay'in akbaru shahada qul illah, sio? Yani aya Allah amejiita kitu, fasamma nafsahu shay'an wala kal ashiya. Allah amejiita yeye mwenyewe ni kitu, lakini sio kama vitu vingine. Wal Qur'anu shay la kal ashiya, na Qur'ani ni kitu lakini si kama vitu vingine. So, maibadhi katika itikadi yao wanadai kwamba Qur'ani ni kiumbe. Wamekhalif msingi mkuu miongoni mwa misingi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kuna watu waliadhibiwa kina Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, na wanasarih wazi kwamba atakayesema Qur'an makhluq fahuwa kafir, yeyote atakayesema kwamba Qur'an ni kiumbe huyo ni kafiri. Kadhalika al-Imam al-Bukhari ameleta msimamo kama huo, atakayesema Qur'an, Qur'anu kalamullah, Qur'an ni maneno ya Allah, na atakayesema Qur'an ni kiumbe huyo faqad kafar, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa matatizo yao waliokuwa nayo katika itikadi mbovu walizokuwa nazo maibadhi, wanawatukana na kuwalani baadhi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio lubul mawdhu'. Wao wanawalaani na kuwatukana baadhi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miji yetu, kwa sababu wao huwa hawazungumzi. Watu wamezoea kwamba watu wanawalaani na kuwasema vibaya maswahaba, Ni mashia tu, kwa sababu ndio wenye shauka na wanaonekana wamedhihiri kwa kipindi hiki kwa muda mrefu, wanawachukua vijana wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa na kuwapeleka katika ushia. Lakini pia na maibadhi wana itikadi kama za mashia, isipokuwa wao hawadhihirishi kwa muda mrefu, na ni kundi la muda mrefu kuliko makundi mengine takriban mengi sana. Wao ndio watu wa kwanza kudhihiri katika makundi yaliyopotea kuiacha njia ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, lakini hawana msemaji wao maalum kwamba huyu anautetea uibadhi, na kama wakitokea kuutetea kupitia vitabu vyao, basi Waislamu watawajua kwamba hawa si watu wa kweli, ni watu wa batil, na bid'a zao ni bid'a za kikafiri. Lakini miongoni mwa walionayo, wanamtia motoni Muislamu yeyote atakayefanya dhambi kubwa akafa bila kutubia. Na haya ameyasema, tutayasikia inshallah. Shekhe huyu haya ameyasarih wazi kabisa kwamba wewe maadamu ni Muislamu, imethibiti kwako la ilaha illa Allah, lakini ukafanya dhambi kubwa, mfano ukazini, ukaua, ukafanya chochote, ukifa bila kutubia, wewe ni motoni tena milele, hutozingatiwa kama ni Muislamu, wewe ni kafiri. Tunafahamiana? Itikadi hiyo sio itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, ni itikadi ya makhawarij, wala si itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na wana dalili zao walizoziandaa wao za kuwatia watu motoni. Lakini miongoni mwa mambo waliokuwa nayo, wanawakufurisha Waislamu wote kasoro wao wenyewe tu. Yani wao hana tofauti na Mayahudi na Manaswara waliposema waqalu lan yadkhula aljanna illa man kana hudan au nasara. Wamesema hao Mayahudi na Manaswara hatoingia peponi katu isipokuwa Myahudi au Mnasara. Ndivyo walivyosema Mayahudi na Manaswara. Na maibadhi wamesema hivyo hivyo, wamesema hatoingia peponi yeyote isipokuwa muibadhi. Na haya inshallah tuna uthibitisho nayo na tutatolea dalili zake kupitia vitabu vyao na mashekhe zao. Alafu shekhe huyu, Shekhe Abu Hamid, aje akanushe kwamba huo ni uongo umewasingizia, au mashekhe hapo waliteleza ile misimamo yao butu. Aje athubutu kusema hivyo afu tusikie, na hawezi kusema hivyo hata siku moja, na tutamsikiliza biidhnillah atakapokuja kujibu. Sasa katika makamu hii sisi tutaangazia jambo la wao kuwasema vibaya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam insha Allah taala. Lakini kabla ya kutaja kauli zao zilizojaa chuki na uhasidi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa sisi tujue hawa masahaba hawa wanaelezewaje katika mihimili ya dini ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezeaje kuhusu hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hata akizungumzwa sahaba akasemwa vibaya na mtu yeyote, wewe ujue kwamba huyo sahaba anayezungumzwa ana thamani kuliko baba yako na mama yako, babu yako na bibi yako na wote waliopita juu ya mgongo wa ardhi. Hakuna mwenye thamani kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada anbiya illahi ta'ala, baada ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala akielezea sha'ni ya masahaba, namna walivyo, wasifu wao na hukumu ya mtu ambaye anawachukia na kuwasema vibaya masahaba. Yaqulu Allah jalla wa ala, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar, na wale walio pamoja naye ni wakali mno dhidi ya makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao. Wakina nani waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni maswahaba, sio? Allah anasema walio pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakali mno dhidi ya makufar, lakini wanahurumiana baina yao. Tarahum ruk'an sujadan, utawaona wao ni wenye kurukuu, wenye kusujudu. Wanafanya hivyo kwa sababu gani? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta kwa hilo fadla za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zi katika nyuso zao kwa sababu ya athari ya kusujudu. Utaona nuru katika nyuso zao kwa sababu ya sunna, kwa sababu ya Uislamu sahihi walioshikamana nao na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalika mathaluhum fi taurat, Huo ndio wasifu wao uliotajwa katika Taurat ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuzaliwa kwa miaka mingi. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na Taurat. Allah alitaja wasifu wa watu hawa watakuja kuihami dini katika zama za mwisho, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba nabii huyu atakuwa na wanafunzi wanaofanana hivi, wasifu wao ni huu. Kisha asema wa mathaluhum fil injili kazar'in, na wasifu wao uliotajwa katika Injili ya Nabiullahi Isa alayhi salam ni kama mmea, akhraja shat'ahu, uliotoa shuke lake, faazarahu, ukalitia nguvu, fastaghladha fastawa ala suqi, ukanenepa ukalingana sawa juu ya shina lake. Yu'jibu zurra, unawafurahisha wakulima mmea ule, wakiutazama mmea ule namna ulivyostawi, wanakuwa na matumaini ya kuvuna matunda yaliyokuwa mazuri. Kama mkulima alivyo akipanda mahindi yake, mvua zikanyesha, akaona ule ustawi na namna mahindi yalivyobeba, anakuwa na matumaini ya kwamba uvunaji uko karibu biidhnillah, pengine akajipigia hesabu ya magunia atakayoyapata na tani atazopata za mahindi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa kwa maswahaba zake, akiwatazama ustawi wao katika jambo la dini na kuihami, namna walivyokuwa wamelewa dini yao, kwamba dini yao ndiyo shani yao, haoni badali zaidi ya dini ya Allah jalla wa ala, qalba wa qaliba, ndani na nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatazama anafurahishwa na zao hilo alolipanda. Katika muda mfupi Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akamchagulia wanafunzi wale. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra' liyaghidha bihimul kuffar. Lengo la Allah kuwatolea mifano hii na wasifu waliokuwa nao na vile walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ili awatie chuki kupitia hao masahaba makafiri. Makafiri wakisikia habari za masahaba wakasirika kweli kweli kwamba hii mijitu ndiyo iliyokuja kung'oa dola zetu, hii mijitu hii ndiyo iliyofanya sisi tukose sharafu katika dunia, kwa sababu imekuja na dini hii ikaharibu miundombinu, ikaharibu vitu fulani, wakawatengenezea mambo ambayo hawakuwa nayo, lakini kwa sababu ya kusema la ilaha illa Allah. Sasa ukimuona mtu yeyote anayewachukia masahaba, ujue huyo ana nau'un min al-kufr, ana sampuli katika ukafiri au ni kafiri. Hawezi kuwachukia watu kama hawa kurama fudala ambao wameihami dini ya Allah jalla wa ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala lamma nadhara fi qulubi al-ibad fawajada quluba ashabihi khayra qulubi al-ibad, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Allah alipotazama katika nyoyo za waja baada ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuta nyoyo za masahaba zake ni bora kuliko nyoyo za waja wote. Faja'alahum wuzaraa nabiyihi, akawafanya kuwa wao ni wasaidizi wa nabii wake. Yuqatiluna ala dini, wanapigana juu ya dini ya Allah jalla wa ala. Fama raa almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasanun, lile ambalo waliliona hao maswahaba kuwa ni jambo jema, hilo lishapita mbele ya Allah kuwa ni jambo jema. Wama raau sayyi'an fahuwa inda Allahi sayyi, na lile waliloona kuwa ni ovu, hilo mbele za Allah tayari ni ovu. Kadhalika aya nyingine Allah katika suratul Hadid inayosoma ya kwanza ni suratul Fath, aya ya mwisho katika suratul Hadid Allah jalla wa ala ameeleza kwamba maswahaba wote ni fil janna, hakuna hata mmoja. Wewe chukia, walaani, waseme vibaya, lakini wao ni ashabul janna. Allah jalla wa ala yaqul la yastawi minkum, hawalingani miongoni mwenu nyinyi masahaba, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, yule aliyejitolea au wale waliojitolea kabla ya fathu Makkah na wakapigana jihad fi sabilillah kabla ya fathu Makkah, ulaika a'zamu darajatan, hao wana daraja la juu zaidi, min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale ambao walijitolea baada ya fathu Makkah na wakapigana baada ya fathu Makkah. Lakini Allah asikiliza namna alivyowapa stahiki yao hawa masahaba. Je, wana daraja gani katika janna? Wao ni watu wa wapi? Je, kwa kule kutofautiana kwao darajati, kuna watakaoingia motoni, kuna wanaostahiki kulaaniwa eti kwa sababu walikosea kitu fulani au kwa sababu walipingana kwenye kitu fulani? La, Allah anasema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, Na wote hawa maswahaba kuanzia hao alladhina qatalu wa anfaqu min ba'di al-fath, na wale ambao walifanya kabla ya hapo, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wote hao Allah amewaahidi janna kwamba ni watu wa peponi, maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni baadhi ya ayat na ziko nyingi zinazowasifia na kuwaelezea maswahaba wasifu wao, namna walivyoishi katika ulimwengu huu